Leo niko na Shaffi and ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nawasubiria sana. Mbona tabasamu?
Nimefurahi tu.
Kati ya watu ambao nilikuwa nawasubiria sana for this podcast, kwa sababu kwanza, thank you for blessing me. Unajua eh?
Yeah.
Kuanza podcast na kupata support is such a great honor kiukweli kabisa. So niseme such a great honor to have you on board.
Yeah, bana.
Karibu sana.
Asante sana.
Hivi, do you speak a proper English?
Hapana, nitakudanganya.
You don't speak a proper English. Kwa nini?
Ah, nini nitaanza kuhadisia tukianza yani English tu ina lisaa. Sasa sijajua kama utatamani nizungumzie issue ya Kiingereza tuchukue lisaa.
Ni muhimu sana kwa sababu naangaliaga mimi namfuatilia sana Trevor Noah from South Africa, is living in America. Yeah, the easiest way for him to communicate, hata kufanya the stand-up comedy yake, ni kwa sababu anaongea lugha ya Kiingereza. Unafikiria kwa Tanzania wanafeli wapi sana watu ambao ni maarufu lakini wana talent kama yako ya comedy kushindwa kuongea Kiingereza? Unahisi talent zenu zinaweza zikawafikisha international?
Kwanza mimi swala la Kiingereza nalishughulikia. Sio kwamba eti sijui, sio kwamba hapana, ila sio mkali. Lakini niseme nikutane na mtu hivi tuzungumze, eti na uhitaji kama bwana inabidi nikutane na mtu huyu hapa nizungumze naye. Inabidi tuongee tu. Nitakosea, nitaongea broke, lakini kuna namna lazima tuelewane. Inafelisha kwa sababu kuna sehemu unaweza ukaenda kama hivyo kwenye interview, ukakutana na swali dogo tu likakutoa nishai. Hiyo pia inaweza ikakuharibia, lakini pia kuna namna ya kukutana na watu, kusafiri. Hakuna kitu mimi nawaziaga kama kusafiri. Unaweza ukasafiri yeye kwa Kiingereza tunachoongea sisi hichi tunakosea mara hizi swishi hii nini tunakosea. Unaweza ukaenda sehemu ukakuta wenzako wanaongea ni Kiingereza kilichonyooka na hicho cha kwako hakijui kabisa. Kwa hiyo kuelewana kukawa ni kuchache. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo vitu hivyo vidogo vinaweza vikaharibu brand kabisa. Unajua kipaji tu sometimes hakitoshi. Lazima kiwe na vidokezo dokezo vitu vingi ndio kama hivyo lugha na nini na kadhalika.
Kwa una plan ya kujifunza, lakini
Najifunza, yani humu ndani yake niko najifunza.
unajifunza kupitia unatumia simu ya mwalimu naye.
Kuna mwalimu. Kuna mwalimu, kuna darasa yani. Huwa naenda masaa matatu mawili.
Sasa why not do it over the phone? Like unaweza kufanya Zoom meeting ukiwa nyumbani au sehemu yoyote.
Mimi kwa uelewa wangu naona nikikutana na mwalimu nafikiri ndo nitaelewa zaidi. Hii ya kwenye simu hivi itanichanganya. Simu unaweza kidogo umelala, lakini ukiwa darasani najua hapa nimekuja kwenye issue fulani kwa inabidi nisome. Yeah.
Unapenda kula chakula gani ukiwa nyumbani?
Nafikiri napenda sana ndizi, nyama, ugali.
Ugali. Nice, I love it. Nani huwa anakupikia au unapika mwenyewe?
Napikaga mwenyewe.
Unapikaga mwenyewe.
Napikaga mwenyewe.
After that girlfriend of yours kuachana naye, lazima tuzungumzie. Sasa hivi you are doing it on your own.
Napikaga mwenyewe, yani muda mwingi sometimes napika, lakini na muda sana sipiki. Kwa hiyo kuna sehemu naweza nikaenda wanapika chakula kizuri nakula.
Unachukua muda gani ku move on kwenye mahusiano yakivunjika hasa?
Sasa inategemeana na wewe ambavyo unaamua. Unajua kila kitu ni maamuzi. Sasa mimi nikakaa mimi ni kijana jamani wa kimaskini, inabidi nipambane niendelee na maisha yangu. Sasa nikibaki nang'ang'ania kitu kimoja nitachanganyikiwa. Mimi huyu niwaze content, ni shoot, nifanyeje, matangazo ya watu. Yani kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima uwahi haraka haraka ili maisha mengine yaendelee. Yeah.
Lakini ile issue ya that woman niliona when you posted, we had interview sehemu ambayo nilikuwepo and we're having this one on one right now. Walikudisturb kiasi gani kwamba kukutishia sijui kupeleka polisi, sijui polisi, sijui hivi na hivi kwa sababu ya yule mwanamke, just because you decided to express yourself? Walikutishia kiasi gani? Na uliogopa labda ilikutoa kwenye reli au?
Hapana. Mimi sikukutana na kitu chochote eti kusema kuna kitu kimetokea kimenitisha, hapana. Sema mimi ni mtu ambaye nilikubali. Yaani unajua ukikubali kwamba okay, inabidi maisha mengine yaendelee, kwa sababu ukikataa ukifanyaje bado jambo linakuja ni lile jambo limeshafanyaje, limeshatokea. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya mimi si kuendelea, si kufanyaje. Hivyo vitu vingine kutishwa si nini sifahamu. Kwa kama kuna mtu alikuwa ananitisha mimi sijui. Ila sijakutana na
Lakini it was a real story, sio kwamba you made it up.
sijajua watu wanachukuliaje, lakini huo ni ukweli. Unajua mpaka mtu unafika mtu unaelezea kisa fulani, inamaanisha kimekugusa. Sasa unajua Watanzania napo kila mtu anakuwa na mawazo yake. Kwa hiyo huwezi ukajua mtu anachukuliaje, lakini mimi mpaka nafikisha ujumbe sehemu fulani inamaanisha Kuna kitu kimenigusa kweli.
Kwa ile broken heart kwako imeshaisha kabisa?
Ah, mi nafikiria
Sasa hivi ume move on.
Ya, yani ndio
Kwa hiyo unachukua mwezi mmoja tu ku move on.
Ndio maana nimesema sasa inategemeana na mhusika mwenyewe. Mimi ndo nimeruhusu hiyo, yani inabidi maisha yaendelee.
Are you single right now?
Yeah.
Uko single. Niliona wanawake wengi wanasema, oh, on YouTube I remember kwamba natamani niwe na mahusiano na Shaffi, nimzalie, nimwondoe stress nini. Huko ma DM kibao wananiambia, watu walikuwa wananicheki wananiambia, "Diva, Shaffi, mi nampenda ule kaka handsome, akitabasamu, sijui ngozi yake nzuri, anavovaa vile, hebu naomba namba yake." Sasa mi nikasema, "Je, nampa namba yake jamani, natoa namba yako hivyo like that?" Mimi tu amenidisturb hivyo, wewe mwenyewe alikudisturb kiasi gani?
Natoka nimefika hapa nimekwambia sijala. Kwa hiyo yani kwa kweli. Ehe, sawa.
Eh. Kwa hiyo unatamani?
Ah, niseme kwa sasa hivi unajua kutengeneza mahusiano yawe bora kama yale ambayo nayahitaji inachukua muda kutokana na nafasi tulizopo au kutokana na career tunazozifanya. Kwa hiyo inategemeana na mwanamke ambaye anakuja kwenye maisha yangu anakuwa ni mwanamke wa aina gani. Mimi muda mwingi napenda sana utulivu. Kwa hiyo mwanamke ambaye atakayenipa utulivu na mimi nikahisi kabisa niko sehemu sahihi, inakuwa ni rahisi sana mimi kutengeneza naye mahusiano. Lakini sasa wanawake ambao wanatufuata mtandaoni, unajua
Sio ambao unaweza ukakurupuka nao,
ya yani mimi DM hapa iko hivi.
Imejaa.
Sasa wanawake ambao wanatukuta mtandaoni wanatufuata kama Shaffi Brand. Hakufati kama Shaffi, kama mtu ambaye unaishi maisha ya kawaida. Yani anakutreat kwamba na date na star. Sasa hayo yanakuwa sio maisha, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji tuwe na nyumbani, tunahitaji tuwe na familia na vitu kama hivi. Kwa hiyo naishaga kuziona tu hivyo kama ule ambavyo unaona naishaga naona naachana nazo.
In anyhow, wanasema ushai ku regret like putting your love life on the social media?
Hapana, yani sio vitu vyangu. Yani kuna mwanamke anadili sana mitandaoni, mimi mwenyewe ni mtu wa mitandao, yeye ni mtu wa mitandao, yani kuna namna, kuna vitu tutashindwa kutengeneza kwa sababu yeye mtandaoni, mimi mtandaoni. Yani patakuwa hapana utulivu.
Lakini you did put your life on social media ya mahusiano. Uliweka mwanzo kwa nini?
Nafikiri nilitamani, yani kuna namna unatamani watu waelewe kwamba okay, kuna vitu, unajua mahusiano yanaweza kukutengenezea heshima pia. Yani kuna namna mahusiano yanaweza kukutengenezea heshima, ni mshikaji ana mitikasi yake, ana manzi yake, ana mchumba wake, kwa hiyo kanyooka, yani kuna namna inakujenga, inakutengeneza. Kwa hiyo ndio maana nikaona nifanye vile, japo ile ndio iliniponza. Kwa hiyo sitamani tena ijirudie kitu kama hicho.
Nilikuwa jana nina like kulikuwa na event in Ghana. Nilikuwa ni moja kati ya speakers, lakini niliongea live from Tanzania. Na swali lilikuwa ni niliweza vipi kumanage kuhakikisha nakuwa maarufu kupitia social media, kwa sababu mi sio era yenu, sio kizazi chenu kwamba mlianza tu nyinyi, umaarufu wenu umetokana na social media. Mimi for example na wengine umaarufu wetu, mimi nimekaa kwenye game huu ni mwaka wa 18 ikifika mwezi wa 8. It means tulianza kwenye radio and then television, but right now it's just not there anymore. Kila mtu anaangalia kwenye simu vitu, so I had to switch it up kuangalia pace inaendaje, kwamba twende kwenye system ambayo a lot of Gen Z are doing. Sasa my question was like, uliwezaje kumanage kuwa maarufu sana both radio, TV and social media, ile kutransform na bado ukaendelea kuongelewa na kuwa maarufu hivyo na unazidi kuwa maarufu? So nikawa naelezea kwamba with me everything is about business. Yaani mi kama kitu hakina hela mi naona nachoshwa tu. Naangalia a better life, like that's how I do. So kwa nyinyi ambao ni comedian labda hivyo public figure doing all the comedy, umewezaje kukaa kwenye game na ku sustain hivyo bila kuondoka? Kwa sababu tumeona mtu anaingia kwenye game anatoka, kama wale wakina Pierre Liquid, wakina nani wameingia na kutoka, lakini wewe sasa hivi almost like miaka sijui 2 bado upo kwenye hiyo game.
Kama 4 fulani hivi yani.
4 fulani. The digital era unaitumia vipi pia to make money?
Unajua madogo wengi ambao wanakuja kwenye kizazi ambacho ni cha baada ya sisi, sijajua game wanaichukuliaje, lakini sisi tunakumbuka kwanza sisi tuliingia tukiwa na njaa kubwa sana. Lakini pia sisi tulikuwa ni watu ambao tunakataliwa na baadhi ya watu, media na nini. Kwa hiyo tukaona kama tuna uwezo wa kufikisha vitu, kwa sababu kipindi hicho ndo Instagram na nini, Watu wanaweza wakaona wakafanyeje, TikTok ndo imetoka nani. Yes, kwa sisi kwenye kizazi chetu tukaona bwana, hapa hatuhitaji tena kulialia wala hatuhitaji nini, ni kuwaaminisha watu kwamba tuna uwezo watu wakatujua kupitia mitandao bila kutegemea media na nini na vitu kama hivyo. Kwa sisi kabisa kwanza tulikuwa tuna njaa, lakini pia sisi tulikuwa na consistency kubwa sana. Sasa mimi nakumbuka kuanza kupata mafanikio labda kupata fedha na nini na vitu kama hivyo, nimeriski karibia miaka 2.
Okay.
Yaani hiyo miaka 2 ni ile damu damu, jasho jasho. Umeona? Lakini vijana wengi wanakuja sasa hivi wanakata tamaa, anachoka, wanahitaji kupata mafanikio yale ya haraka, anahitaji kufanya. Mimi nimetengeneza content karibia miaka 7 nyuma. Mpaka mama nakumbuka ananiambia, wewe umeshafanya mno, umechoka, hakuna chochote. Yaani mimi nilibakizaga kidogo tu niondoke. Nilibakiza wiki difu.
Uondoke zako.
Niondoke zangu nirudi kwa sababu nimeshachoka, nimeshafanya muda mrefu na nini. Lakini Mungu bwana huwa ana makusudi yake. Sisi tumetengeneza pesa kwa sababu ya tulivyokuwa na umoja na nguvu, lakini pia na watu wakaamini kwamba sasa hivi wana uwezo wa kuwekeza pesa kwenye mitandao ya kijamii, ndio iliweza kutufanya sisi tuweze kupata pesa na kuweza kujulikana. Lakini pia tunarudi pale pale, consistency. Vijana wengi wanajaribu. Mimi bwana kwenye kipaji mimi sio kwamba eti na kipaji kusema sasa kwamba mimi sasa ndio noma na baruza sui nini. Mimi nikasema hii kitu niwe na kipaji sina kipaji, mimi nitakuwa ni mfanyabiashara wa comedy.
Kwa hiyo you decided to put comedy as part of your business.
Yeah, yani mimi baadaye nikasema hii kitu naweza ninataka niigeuze mimi iwe biashara. Kipaji tu sometimes hakitoshi. Ndio maana unakuta watu wengi wenye vipaji wanajisahau.
There's a question here. Kuna mtu nilimwambia nitafanya interview na wewe, akaniambia nikuulize. By the way guys, this podcast is proudly sponsored by Tilisha Safaris, Apple World TZ, Computer Baypo and Kuyu Africa. Swali lilikuwa ni kutoka kwa mdada anaitwa Neema. She was like, "Hi Diva, nimeanza kuangalia hiyo podcast uliofanya na Rin kutoka Tilisha Safaris. Na sasa umepost, nilipost kwamba nitakuwa nawe Facebook. Kaniambia nikuulize maswali haya. Watu wengi wanaona wewe kama mtu mwenye msimamo mkali na anayeweza kusema ukweli bila uoga. Je, ni bei gani ambayo umelipwa kwa kuwa mkweli kwenye tasnia ya habari na michezo? La kwanza, kama ulispend any money to make sure unakuwepo ulipofika, yani kuinvest nafikiri kwenye promotion na vitu vingine. La pili, ukipata nafasi ya kurudi nyuma kidogo na kubadilisha jambo moja katika safari yako ya kazi ya kuchekesha, ni jambo gani hilo na utalibadilisha kwa vipi?"
Mimi ningetamani mama yangu arudi hai. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu mwisho wa siku tunapambana kwa sababu ya watu ambao tunawapenda. Mimi nafikiri vitu vingine hivi kama nimeweza kupambana kutokea chini mpaka hapa kufika, ningerudi kufanyika kwa sababu kila kitu kilikuwa kimenyooka, yani hapa ni hapa, pale ni pale, pale ni pale. Tunafanya kwa jinsi ya watu ambao wanatupenda.
Pole.
Kwa hiyo mimi nafikiri mzazi wangu angekuwepo, labda huenda ningekuwa mkali zaidi ya hapo.
Alikuwa anakusupport, eh?
Sana sana. Yani naona unachokifanya, kwa hiyo nilikuwa napambana kwa sababu ya kuna mtu nampambania yani. Yani nasema mimi nikichakaa hapa familia yangu inachakaa. Kwa hiyo nilikuwa napambana kwa sababu ya
How much do you miss your mother?
siwezi kuelezea kwa kweli. Yani ni kitu kikubwa sana. Yani huwa nakaa nafikiria mama yangu alikuwa na ndoto ndogo sana ambazo ningeweza kutimiza.
Okay.
Yani ni ndoto ndogo sana ambazo nikaa nasema, ni mama angekuwepo, si ningekuwa nishamalizana hili jambo lake. Yani ni vitu vidogo alivyokuwa anavitamani kutokana na maisha tulikuwa tunaishi sisi. Kwa sasa hivi kuna unafuu tunao na unaona mama mbona alikuwa anahitaji kitu kidogo sana. Kwa hiyo huwa naumia nikifikiriaga hivyo, naona basi bwana.
Maskini, pole.
Asante.
Life is just a journey. Unajua ni safari fulani ukifikiria maisha, lakini Mwenyezi Mungu ana sababu zake.
Yeah, sana.
Una mtoto?
Hapana.
Una plan ya kuwa na mtoto hivi karibuni?
Yeah.
Kuoa?
Kabisa.
Kwa unataka uwe na mtoto kabla ya ndoa au baada ya ndoa?
Sasa hapo inategemeana ndivyo. Unajua kuna vitu unaweza ukaamua kwamba eti baada ya ikaja kabla ya. Kwa hiyo vitu hivyo hutokea, yani huwezi ukasema sasa mimi nataka kitu fulani, vinakujaga tu automatic, unashangaa bwana ni hiki na hiki. Sasa ikitokea itakavyokuwa, yani nitapokea. Yeah.
Unaishi Makongo?
Yes, Makongo Goba.
Well, Makongo Goba, okay. Na naona wasanii wengi wanaishi that place, Goba. It's just like, I don't know, ni sehemu, nyumba zao naziona ni nzuri.
Lakini kuna tatizo kubwa la foleni.
Yeah, okay.
Kuna tatizo kubwa sana la foleni. Sasa kuna siku nakumbuka kulikuwa na foleni kubwa. Ikafika masaa 7 usiku bado mlikuwa kwenye foleni. Sijui ni kitu gani kilitokea.
Yeah,
Ukasema kwamba ulipaki gari pembeni ili kwenda nyumbani kwa mguu.
yeah. Nilipaki nikamuita bodaboda wangu akaja pale akanichukua nikaacha gari. Sababu nilikuwa nimechoka, nimetoka kushoot mpaka nalala yani. Kwa nilipopata kijisehemu nikashuka.
Sasa gari yako unaipaki vipi hivyo kirahisi hivi? Unawaamini watu?
Ah, ni sehemu niliyopaki, unajua umaarufu pia unatusaidia kujuana na watu. Kwa hiyo nilivyoshuka tu Shaffi hivi nikamwambia ndugu yangu samahani, njoo. Yaani ni mazingira naona ni mazingira ya kinyumbani. Unajua kuna sehemu tu ukifika unaona hapa mazingira hapa ni salama, ni nyumbani, kuna taa, kuna sehemu, kuna maduka ya M-Pesa, kwa kuna ulinzi wa kutosha pale.
Gari yako ingepotea labda ingeibiwa, ungemlaumu nani?
Isingeweza, sidhani. Sababu hadi kuna mlinzi pale alikuwepo.
Kwa nini? You trust people that much, huh?
Yeah, kuna mlinzi pia alikuwepo pale. Yaani ni mlinzi wa mafremu yale alipokuwepo. Ni njiani, yani ni barabarani kabisa. Yaani unajua ni barabarani ambapo yani ni ngumu sana kufanyika kitu chochote.
Unahisi kwa nini wasanii wengi wanapenda kuishi Goba and Makongo juu huko?
Mimi nafikiri pana utulivu.
Utulivu au urahisi wa maisha?
Hapana, sehemu yote panaweza pakawa pana urahisi wa maisha, inategemeana tu na wewe mwenyewe unaweza.
Inasemekana rent, yani rent bei rahisi sana. Alafu nyumba nzuri mno.
Basi kama ni hivyo wangekaa watu wa aina yoyote. Yaani mimi naona wasanii wengi tunaogopa kukaa sehemu zenye mchanganyiko na watu wengine, yani jamii ya watu wengi ni ngumu sana kuta
Au ndio Hollywood yenu?
hapana. Unajua ni ngumu sana nikute eti msanii anakaa Vingunguti jamani.
Inawezekana ndio Hollywood yenu.
Vingunguti imechangana na watu wengi, yani biashara huku na kule, makelele.
Kelele.
Hicho ndio kitu ambacho mimi huwa sipendi. Mimi nataka nikiwa nyumbani, si umeona kama hapa pamepunguzwa, ukasikia kuku, sijui jogoo, sijui daladala, sijui chumvi, sijui imemwagika, yani huwezi, yani ni sehemu ambapo pana ustaarabu, pametulia. Yes.
Inaweza ikafika shilingi ngapi unatumia mafuta ya kwenda Goba kila siku na kurudi?
Pesa nyingi sana kwa sababu nikiweka mafuta ya laki leo, sasa inategemeana vimizunguko. Nikitoka Goba nikienda Sinza, nikizunguka mitaa mitano nikarudi Goba, kesho inabidi niweke mafuta tena.
100,000 kwa siku, kwa 200,000 kwa siku mbili. Sasa hiyo hela ukiunganisha, si unaishi mjini kabisa.
Lakini Sinza unajua ina makelele, Sinza ina yani ina mambo mengi yani. Yani Sinza huwezi ukatoka eti nje eti hata unakaa unapiga story, unapungwa upepo, unatembea tembea. Sinza huwezi.
Lakini Goba you can do that.
Goba unaweza ukatoka, naweza nikatoka hadi nje nikakaa. Yani watu wanakuwa ni wachache, mageti watu wame, yani hivyo. Kwa hiyo nikitoka hata watu wanaopita ni watu wawili watatu. Shaffi vipi shwari, yani ni wachache sana. Tofauti na Sinza, Sinza unakutana na kila mtu.
Okay.
Kila mtu utakutana naye Sinza. Sasa huwezi kukaa Sinza, ni ngumu sana.
Kama mimi siwezi kukaa Goba kabisa.
Siona kama wanasema.
It's very far, nawaza yani
Masaki umekaa muda gani?
Sasa hivi ni mwaka, lakini zamani pia tulikuwa tunaishi na mzazi wangu. My family used to live in Masaki. Baadaye tukawa tunakaa Mikocheni, mimi ndo nikaamua kurudi Masaki.
Okay.
Na ni kwa ajili tu shughuli nyingi ninazofanya, kwa sababu mimi nafanya biashara pia ziko maeneo ya huku Masaki.
Ah, okay.
Ya, au kama nimeleta mizigo yangu sijui ya vipodozi, kufuata posta ni karibu zaidi.
Unajua ukiwa unakaa huku ukitaka kushoot inabidi utafute mazingira.
Ah, okay.
Kwa hiyo pia kule panatusaidia, yani kuna namna content zinahitaji kitaa, panahitaji street fulani hivi vumbi, panahitaji nini.
Kelele kelele wakati wa kushoot.
Yes, yani content ya. Kwa hiyo mimi naona pananitosha, yani nimeridhika kiukweli kukaa pale. Yani sina geti matamanio sijui nikae wapi. Naona panatosha. Yeah.
Nimeona this beef going on between Mr. Shayo na Coy Mzungu. And wote wawili in my career nimebahatika kufanya nao interview. Coy ukimwona is cool nini, mtoto wa nyumbani kwetu kule Bukoba kwa baba. Kwa unaona he's very smart, eh?
Yeah.
Na the way alivyo is he's kinda like a gentleman naweza nikasema. Lakini Mr. Shayo ni mtu ambaye niliwahi naye interview nikamwona ni mpole, mtaratibu. So I was in shock kuona anaongea kwa hasira kweli kweli. And the thing was wanagombania, nafikiri ana haki zake za kimsingi anazozidai kupitia Coy Mzungu. Kwa alikuwa anasema like, oh, nilifanya ile stand up comedy sijalipwa hata senti. So wewe ni mtu ambaye you're very close to Coy and I am sure that hivyo vitu vyote umeviona vinavyoendelea kwenye mtandao. Is Coy he's your friend or your boss?
Mimi Coy ni vyote, yani Coy ukiachana na boss, Coy ni mwanangu sana. Yani Coy tulivuka kwenye ile hali ya ubosi akawa ni mwanangu, yani mshikaji wangu.
Yaani naweza nikampigia mle bosi, hapa kuna moja mbili tatu vipi, yani mshikaji. Sawa tufanye hivi, yani ni bosi. Haiwezi kupita siku 3 sijakutana na Koi.
Sasa unavyoona that thing that is really going on, the beef. Wewe unaichukulije? Umeongea naye labda?
Yes, jana nikutana na Koi. Nikamuona pia nikaona yani kuna namna ana furaha. Unajua kila mmoja ana mtazamo wake. Lakini kwenye maisha kama kijana unahitaji kuwa na rafiki kama Koi.
Kabisa.
Watu wengi hawajajua. Mimi na ukaribu na Koi muda mrefu sasa niseme. Mtu anaweza kaa na mapungufu yake, lakini Koi ni mtu sana. Sijajua Shayo amefikia. Yaani unajua sisi wenyewe tulishtuka. Shayo anaweza kaongea kitu kama hiki. Unajua unapozungumzia stand up comedy, ukiweka tu stand up comedy unakuwa unamwaza Koi.
Kabisa.
Koi amesaidia vijana wengi, amebless vijana wengi. Nimesikia kauli ya kusema watu wananyonywa. Nikajiuliza, yani Koi anakunyonya kwenye engo, anakunyonya kivipi? Mfano mimi nikimaliza kufanya kazi na Koi, Koi ananilipa pesa ambayo mimi nalizika, naona hii pesa inatosha kabisa kwa nilivyofanya kazi na kiasi nilichopewa kinatosha. Mimi nikishindwaga hata sometimes sina hela ya mafuta, naweza nikamcheki boss, mimi leo nimechakaa bwana. Umechakaa, twende sheli hapo. Yaani tumeishi kifamilia na Koi. Sasa nikajiuliza, yani huo unyonywaji unakuwa ni wapi? Kwa sababu Koi hakuna mkataba ambao ametuwekea, hatuzuii kufanya chochote, tunafanya. Mimi niko Cheka Tu, lakini naweza nikafanya vitu vingine vyote. Nafanya tangazo, nafanya hiki, naweza nikaperform kwenye platform nyingine yoyote. Hakuzuii wala hakuombi hata senti tano. Na ukiangalia wachekeshaji wengi wa Cheka Tu ndio wachekeshaji wakubwa nchini Tanzania. Lakini pia wanajipambania pia wao wenyewe. Lakini pia Koi ana nguvu yake. Watu wengi wamejulikana kupitia Koi, kawabeba watu, wametoka huko Masachi, mawapi, amewatoa, amefanyaje. Kwa hiyo yani ukisema Koi eti hana mchango wowote, watu wengi lazima wakushangae sana. Kwa hiyo kiubinadamu sisi tulijisikia vibaya, lakini tukasema huwezi jua watu wana labda wana chuki binafsi, labda watu wana mambo yao, wana mizigo yao wamebeba moyoni, wanahitaji kusema kufanyaje. Kwa hiyo tumeliacha kama jinsi lilivyo. Tukaona kama Shayo ameamua kumzungumzia hivyo, tukaona okay, sawa. Mimi niliandika kitu kimoja nikasema, kama kumfatafata Koi ndo nafanikiwa hivi, basi mimi nitaendelea kumfatafata sana.
Kama yule unakuwa kama chawa wake.
Yani mimi Koi kuna vitu amenitimizia vitu vingi, yani nakumbuka kipindi kile natamani gari, ananiambia dogo tulia, inabidi tufanye kazi, tukitoka kwenye kazi mbili tatu kuna kiasi fulani kitapatikana utaongeza. Yani ni mtu ambaye namshirikisha kwenye majambo yangu. Kwenye msiba wa mama Koi kajitoa vibaya mno, yani ni kama ni zaidi ya ndugu yani. Kafanya hiki.
Nilimuona hata kwenye msiba wa Ombeni, he was there front row.
Yani mimi kwa kweli ndo maana mtu akimzungumzia Koi nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya sana. Nakumbuka mdogo wake alinipigia simu, Boss Cray, akaniambia usiseme chochote. Tulia, relax, endeleza maisha yako. Yaani kwa vijana ambao tunamfahamu Koi, ambaye tunakaa naye muda mrefu, tunazunguka naye, tunajua mitikasi yake na nini, yani lazima ujisikie vibaya. Kwa lakini tukaona okay, kila mmoja ana jambo lake ambalo akaamua, utafanyaje, utamzuia?
Kabisa uwezi.
Asimzalilishe tu Boss Koi. Kuna vijana wengi wanamtegemea Koi. Kuna vijana wengi, kuna vijana sisi tunaitaga container jipya. Ni wengi zaidi ya 100. Wale wote wanamwangalia Koi. Wale wote wanamtegemea Koi. Wale wote wanaishi kupitia Koi. Kwa unavyokuja unamzungumzia wale vijana, huenda hawana nguvu ya kusema, watu wengine wakaona, lakini wamejisikia vibaya sana. Na sio kitu kizuri kwenda unamsema bosi 1 2 3 ambao watu wengi wanaishi kupitia yeye, unamuongelea mbele za watu, unamuita tapeli, usi unamuita nini. Sio kitu kizuri kwa.
Kitu kibaya. Anyways, Shaffi, una spend shilingi ngapi kwenye mavazi? 'Cause watu ambao mna shoot like almost every day, lazima uwe na nguo mpya almost every day.
Mimi say.
Na watu wengi wanapata sponsored by, yani anaenda kuvalishwa na kutagi, ambao unaona sa value ile. Unaenda tu unavalishwa afu unatagi watu. Kuna kipindi unataka freedom ya wewe mwenyewe kununua mavazi kwa pesa yako.
Yes.
How much do you spend kwenye mavazi yako kwa mwezi, let's say?
Mi kiukweli kwanza kabisa napenda sana kuvaa. Na natumia pesa nyingi sana kwenye kuvaa. Na mimi huwa sipendi sana kuvaa nguo za mtumba. Napendaga sana nivae vitu special. Yani nikivaa ni mtu aone huyu kavaa. Yani kwa kiukweli natumia hela nyingi sana kwenye kuvaa.
Kwa kama shilingi ngapi
Sasa inategemea na siku nimeenda kununua, labda nimeanza kununua labda na kitu fulani na interest.
kwa mwezi roughly? Yani kabisa unaona hapa milioni 3 inafika?
Kwa mwezi. Si. Hapana bwana, milioni 3 hapana haifiki.
Haifiki.
Na hizo nguo sio za mtumba, za kwenda kununua dukani?
Nanunuaga dukani, yani nguo za mtumba sikumbuki nimeenda kununua nguo. Labda zile manguo ya kushutia yale location ya content nahitaji nitajirusha kwenye maji, sio itafanyaje, labda hizo ndio zinaweza nikatuma mtu akaenda kwenye. Lakini mavazi ya kuvaa mimi kama mimi muda mwingi nanunua dukani.
Na nyumba unaoishi ngapi kwa mwezi?
Nyumba naoishi pale kama 400 na kitu hivi.
400,000 na kitu. Ndio nyumba unaoishi. Na mavazi unaovaa plus mafuta kwenye gari yako every day. Huoni kama you're spending a lot?
Kweli ni pesa nyingi jamani. Sema unakuta hatuoni, ukishalipia kodi unakuwa umeachana na kodi. Ukiingia kwenye nguo kalipia nguo umeachana na nguo. Mafuta na nyevu ukifika nikatia leo ya 50,000 nimezunguka nimezunguka baadaye. Yaani ndio maana unakuta siwezi kuwa na rekodi maalum kwamba eti bwana mimi nina kiasi fulani natumia kwa mwezi kwa 1 2 3. Nitajitahidi huu mwezi nione, mwezi unaokuja hapo nione kwamba bwana kwa mwezi na huwa natumia shilingi ngapi.
Kuna stage gani tatu ambazo utataka uzipitie utakapoingia kwenye ndoa? Mfano, yani ndio mfano kama mimi ndio Shaffi nikiingia kwenye ndoa, nitahakikisha hela zangu za mwanamke za mwanamke. Hata jina la nyumba nitaandika jina la nyumba, yani vitu vitofautiane tofautiane, kwa sababu wajua ndoa za siku hizi zinakuwa fupi kwa watu maarufu. Sasa vile vitu zile stages ambazo utaziangalia, alafu utakapoingia kwenye ndoa utaona hizi ni muhimu kuzizingatia.
Umeweka mfano kwamba sijui mali, sijui jina, sijui nini nini. Yaani hapo sijui itakuwaje.
Maana let's say umehustle alafu unaoa mwanamke. At the end of the day mnaachana. Sheria ya ndoa lazima pasu kwa pasu. Hiyo ndio sheria ya ndoa ilivyo.
Yaani kwa mimi nafikiri ikiwa pasu kwa pasu basi itabidi sheria ifuate hivyo hivyo, iwe pasu kwa pasu. Kwa sababu sasa hapo nafanya nini? Yaani kuna vitu vinakuwa huwezi kuviepuka.
Unatamani labda hiyo sheria ibadilishwe.
So mtaalamu sana mimi wa kwenye sheria na
Unaridhika kwamba umehustle afu mwanamke unakaa naye mwaka mmoja, miaka miwili,
hapo sasa mnakuwa nini, mna mtoto, mnakuwa mpo wenyewe.
hamna mtoto. Yeah. At least mkiwa na mtoto nafahamika tena kwa mtoto. Hamna mtoto.
Kwa kweli mimi nafikiri sheria ifuate mkondo. Yaani sijaona eti sababu kwa nini wabadilishe, kwa sababu unavyoishi na mtu mmeishi pamoja. Kuna vitu pia amekujenga, kuna vitu amekusababisha ufike pale. Kwa hiyo mimi naona kiukweli, acha sheria hiyo ifuate. Watakao nilaumu watanilaumu hivyo hivyo.
Unaona ni poa tu. Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya like one on one anapokuwa kwenye ziara na anatatua changamoto moja kwa moja. Mimi mwenyewe changamoto yangu iko mezani kwake. Ni changamoto gani ambayo unatamani waziri mkuu aitatue kupitia wasanii?
Sijui ni nani alisemaga tusikopeshe. Nafikiri sijui ni Koi. Sababu Koi aliongea point kwamba bwana, mkiwakopesha hawa vijana mjue kabisa baadaye mtawakamata.
Kwa sababu ya malipo.
Kwa sababu bwana tunaweza tukawa kuna vitu tunatamani, lakini unajua bwana pesa ya sanaa inakujaga taratibu sana. Japo ikijaga inakujaga nyingi kwa wakati, lakini huwa inakujaga taratibu sana. Mimi nafikiri nafikiri sisi tungesaidiwa sana kwenye uhuru yani. Kuna vitu tusibanwe bana, unajua tunabanwa bana sana, ukifanya hiki unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki. Ni tofauti na nchi zingine, unaweza ukafika location ukashoot. Mimi juzi tu na shoot sehemu nyuma ya nyumba tu. Sitaki nyumba yangu ionekane. Tena kwa maneno makali yani. Yaani nafikiri kuna namna ya na anakujua kabisa.
Na anakuona ni msanii. Mi nafikiri tu social media imewafanya watu waone ni rahisi kudisrespect watu maarufu. Tofauti na zamani. Zamani mtu ukimwona mtu maarufu, yani unakuwa excited. Siku hizi ukimwona mtu maarufu unamchukia, sijui unamuonaje.
Pia unaogopa. Tena kwa Dar es Salaam, na at least hata kidogo mikoani watu wanakuwa wana love, unajua mikoani ndo wana ile, unajua tukiendaga mkoani ndo tunakuwa tunasema yes.
Huko tunapendwa.
Huku mimi noma, yani ukifika watu wanakuwa real, yani mtu anajitoa kwa ajili yako. Unaona kabisa kweli huyu ana upendo wa kweli. Yani mtu anapambana, yani Shaffi anahitaji kitu fulani anatoka ataenda kufanyaje, tofauti na Dar. Dar ni wewe utajijua wewe, aibu utaona wewe na watu wako. Yeye hataki nyumba yake ionekane geti. Yani ni mateso kwa kweli. Kwa kuna namna Kuna vitu baadhi vingefunguliwa tukapata uhuru fulani, nafikiri ingetusaidia sana. Mtu akienda kushoot content sehemu fulani, kuwe na urahisi wa sisi sasa kutengeneza content ili ziwe kuwa bora, kwa sababu kuna vitu tunatamani kushoot. Kwa mfano, uwezo ukatoka hapa tunaenda kushoot kituo cha polisi, utapigwa mno.
Na polisi.
Yes, polisi yani watu waache kazi zao ushuti, lakini kuna sehemu zingine watu wanashoot, wanatumia mavazi ya maaskari, wanavaa, wanashoot, sababu content inahitaji hivi. Content inahitaji nivae kitu fulani, content inahitaji kitu hiki, content inahitaji kitu hiki. Kwa kuna urahisi tungepewa bwana, ukihitaji kushoot labda una mavazi ya askari, shoot. Ukihitaji ambulance upate kwa wakati. Yani kuna vitu tusaidiwe, yani nikifikisha swala hilo iwe ni rahisi mimi kufanikiwa. Kunahitaji kitu fulani, okay, kamwone tu fulani ushoot. Lakini utakutana na kono, barua, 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 barua mpaka una give up, unaona uache.
Hopefully itakuwa sorted. Hivyo hivyo, like the way you guys speak out or if you make a lot of noises, the voice zikisikilizwa inawezekana pia ikawa sorted. Guys, that was Shaffi. Thank you for joining me on this podcast. Nimefurahi sana.
Kwa kweli.
Guys, make sure you subscribe my YouTube channel on TikTok, Divathebawse, Facebook, Instagram, Divathebawse, and divatheboss.com. Hakikisha guys, unabakia hapo hapo, podcast zaidi zinakuja, and it is all about lifestyle, relationships, and conversation ya vitu vingi. So make sure you join me. Bye. Sema bye bye.
Bye.